Msaada wa shilingi dola milioni 10 upo karibuni kuingia visiwani Zanzibar kutoka katika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE katika mfuko wa Khalifa Fund katika mradi wa kusaidia miradi mbalimbali ya wajasiriamali visiwani Zanzibar. Hivyo vijana wa Kizanzibari, wanawake na watu wenye ulemavu pia wametakiwa kuanza kupeleka maombi SMIDA ili kuzidi kujiendeleza. Akizungumzia kupokea ugeni huu kutoka nchi za Kiarabu UAE, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar Omar Saidi amesema kuwa mazungumzo walioyafanya na balozi wa UAE amewaambia kuwa kila kitu kwa sasa kipo tayari, hivyo wajiandae kupokea pesa za awamu ya mwanzo zitakazoingizwa, kwani maandalizi tayari yamekamilika na mradi huu utatumia pesa ya dola milioni 20 ambapo na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itatoa dola milioni 10 kama hapa anavyotolea ufafanuzi.
Jitihada zilizofanywa na Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein wakati alipotembelea falme za nchi za Kiarabu na ambapo aliomba msaada wa kuona namna gani vijana wa Zanzibar na makundi mengine ya wajasiriamali, yani wanawake, vijana, wanaume na wale wenye ulemavu wanaweza kupewa mikopo ya kuweza kutekeleza shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Balozi amekuja kutuhakikishia, na mimi niwaambie Wazanzibari wote na vijana wote kwamba maandalizi yote ya mradi huu au ya programu hii yamekamilika, na balozi ametuhakikishia kwamba muda si mrefu fedha za awamu ya mwanzo zitaingia. Mradi huu kwa ujumla wake ni msaada wa dola milioni 10 kwa muda wa miaka 5, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pia imejicommit kutoa dola milioni 10 pia. Kwa hiyo mradi huu kwa ujumla utakuwa na gharama ya dola milioni 20. Kwa mwaka wa kwanza mradi huu utasapoti miradi ya ujasiriamali isiyopungua 186, na katika kipindi chote cha miaka 5 tunategemea miradi itakayosapotiwa kupitia fedha hizi za Khalifa Fund itakuwa 1874.
Aidha, waziri amesema kuwa mradi huo umeugawa kwa asilimia ya wanufaika kwa mwaka huu ambao mradi huo ndio utaanza, hivyo anategemea vijana watajitokeza ili kutumia fursa hii iliyojitokeza.
Tumeigawa miradi hii kwa asilimia ya wanufaika. Asilimia 85 itasapoti miradi ya vijana, asilimia 85, sorry, 35, samahani, asilimia 35, lakini asilimia 35 nyingine itasapoti miradi ya wanawake, asilimia 25 itasapoti miradi ya wanaume na asilimia 5 ya wale wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo nilisema wakati wa budget, hotuba ya budget ya Wizara ya Biashara, Maendeleo ya Viwanda kwamba mwaka huu Khalifa Fund itaanza kufanya kazi. Nitumie fursa hii kuwaomba vijana, wanawake na wenye ulemavu kuchangamkia fursa hii kupeleka miradi yao, maombi yao SMIDA. SMIDA wataipitia na fedha zitatolewa kwa sababu tumeshakuwa tayari. Serikali imetoa jicommit, lakini Khalifa Fund wamejicommit. Kwa hiyo ni fursa sasa kwa vijana wote wa Kizanzibari kutumia fursa hii ya mfuko huu wa Khalifa Fund.
Akizungumza balozi wa UAE Khalifa Abdulrahman Al-Mazruk amesema anafurahi kufika Zanzibar kwa ajili ya kuzungumzia msaada huu ambao hatua zilizofikia ni kuweza kuziachia hizo pesa kuingia na kuanza kufanya kazi, ambapo ni dola milioni 10, na hiyo ni kuonyesha namna wanavyoshirikiana, kwani pia ipo mikataba ambayo walisaini na rais mstaafu Dr. Shein kwa ajili ya ukarabati wa ujenzi wa hospitali ya Wete Pemba.
وجودي اليوم في جزيرة زنجبار وذلك لوضع اللمسات الأخيرة للمنحة المقدمة من صندوق خليفة إلى حكومة زنجبار لدعم المشاريع الصغيرة والمتوسطة.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa SMIDA Dr. Haji Abdul Hamid ameeleza chanzo cha upataji wa msaada huo pamoja na kuelezea programu hii itakavyofanya kazi.
Na hii program tukasema sasa tutaiweza kuigawa program hii kupitia halmashauri zetu au wilaya 11 za hapa Zanzibar, wilaya 7 kutoka Unguja na wilaya 4 kutoka Pemba. Na vile vile programu hii iliweza kuangalia wajasiriamali katika maeneo yote matatu makuu, yaani wanawake ambao watapata asilimia 35, vile vile vijana ambao watapata asilimia 35, Wanaume asilimia 25 na asilimia 5 ni watu wenye mahitaji maalum au watu wenye ulemavu. Vile vile katika programu hii kutakuwa na makundi mawili vile vile ya wajasiriamali ambao wale ambao wanaendelea na shughuli zao wataweza kupata asilimia 60 na wale ambao wanataka kuanza upya kuingia katika ujasiriamali watapata asilimia 40. Swala jingine ambalo tulikaa tukalifikiria katika kugawa programu hizi ni kwamba miradi, aina miradi ambayo tutaweza au sekta ambazo kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa wakati ule tuliweza kutoa kipaumbele ambazo ni sekta 11 ndizo vile vile zitaweza kufaidika na programu hii.